Assalamu alaikum. Al-lughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Adarsu thalithu, somo la tatu. Naam, tunaendelea na somo letu la tatu. Leo bado tupo somo la tatu, lakini sehemu ya pili. Darsa yetu ya somo la tatu limegawanyika. Kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tayari tumeshajifunza. Kama bado hujaiona hiyo video, unaweza ukaangalia ukaitafuta kwenye video zangu zilizopita za nyuma. Kwa hiyo leo bado tupo somo la tatu, lakini sehemu ya pili. Somo letu mada yake inasema au maudhui yake inasema hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Naam, tunaendelea. Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Anasema hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Baiti jamilun, baiti jamilun, nyumba yangu ni nzuri. Baiti jamilun, nyumba yangu ni nzuri. Libaiti babun wahidun, ina nyumba yangu mlango mmoja. Libaiti, li ina au nina. Ukisema li qalamun, manake nina kalamu. Li labda li mistaratun, nina rula. Kwa hiyo li ina maana nina au ina au kina. Kwa hiyo kwa kuwa ni nyumba unasema libaiti babun wahidun, unasema nyumba yangu ina, nyumba yangu ina mlango mmoja. Libaiti babun wahidun, nyumba yangu ina mlango mmoja. Fihi ghurfatani, ndani yake kuna vyumba viwili. Fihi ghurfatani, ndani yake kuna vyumba viwili. Yaani ndani ya hiyo nyumba kuna vyumba viwili. Wa matbakhun, na kuna jiko. Wa matbakhun, na kuna jiko. Matbakhun, jikoni pale sehemu ya kupikia. Wa hammamun, na kuna nini? Kuna choo. Wa hammamun, na kuna choo. Kwa hiyo jiko kwa Kiarabu linaitwa matbakhun, choo kinaitwa hammamun. Ana adhhabu ila hammami, mimi naenda chooni. Ana adhhabu ila hammami, mimi ninaenda chooni. Kwa hiyo hammamun, choo. Wa hadhihi ghurfati, na hiki ni chumba changu. Wa hadhihi ghurfati, wa hadhihi ghurfati, na hiki ni chumba changu. Hapa imetumika ismul ishara hadhihi kwa sababu ismul ishara hadhihi ni jina la kuashiria vitu vya karibu, lakini vitu vyenyewe ni vya kike. Kwa hiyo ghurfatu ni chumba, ni jina hili ni jina la kike. Kwa hiyo kama ni jina la kike linaingia katika hukumu ya mwanamke. Ukitaka kusema huyu ni Fatima, unasema hadhihi Fatima. Unatumia ismul ishara, jina la kuashiria la kike hadhihi. Lakini hadha, aliposema hadha baiti, hii ni nyumba yangu, ametumia hadha. Hadha ni jina la kuashiria vitu vilivyopo karibu au mtu aliyopo karibu, lakini awe ni mwanaume mtu huyo, au kama ni kitu, kitu hicho kiwe ni cha kiume. Kama kitu hicho kikiwa ni cha kiume, unatumia hadha kwa sababu kitu hicho kinaingia katika hukumu ya mwanaume. Mfano kama nyumba, unasema hadha baitun, hii ni nyumba. Hii ni nyumba yangu, unasema hadha baiti, usiseme hadhihi kwa sababu baiti ni jina la kiume, ni mudhakkar. Tumeshasoma kuna jina la kiume linaitwa mudhakkar, jina la kike linaitwa muannath. Kwa hiyo usije ukashangaa mbona hapa inatumika hadha, hapa hadhihi, inakuwaje? Kwa hiyo wa hadhihi ghurfati, na hiki ni chumba changu. Sawa, anaendelea kusema ghurfati wasi'a, ghurfati wasi'a, au ukitaka kuisoma hiyo taun mwishoni utasema wasi'atun. Ghurfati wasi'atun, chumba changu ni kipana. Chumba changu ni kipana. Ghurfati wasi'atun, chumba changu ni kipana. Fiha nafidhatun, ndani ya chumba hiko kuna dirisha. Fiha, ndani ya chumba hiko, nafidhatun, kuna dirisha.
Sawa, lazima tuongezee kwenye kutafsiri, lazima tuongezee maneno, baadhi ya maneno. Hauwezi ukasema fiha, ndani ya chumba hicho, nafidhatun, dirisha, kwa sababu nafidhatun ndio nafidhatun ni dirisha, lakini lazima uweke neno kuna. Ndani ya chumba hicho kuna dirisha. Sawa eh? Fiha nafidhatun, ndani ya chumba hicho kuna dirisha. Wasarirun, na kitanda. Wawisadatun, na mto. Wa khizanatun, na kabati. Ndani ya chumba hicho kuna dirisha, wasarirun, na kitanda. Kwa hiyo kitanda kumbe kwa Kiarabu kinaitwa sarirun, tunapata kufahamu hapa. Wawisadatun, na nini? Na mto, mto wa kulalia, kwa English wanaita pillow. Wisadatun unaitwa mto, pillow. Sawa eh? Wawisadatun, na kuna nini? Na kuna mto. Wa khizanatun, na kuna kabati. Kabati inaitwa khizana. Kabati ile kwa ajili ya kuwekea nguo au kabati la kuwekea vyombo lolote linaitwa khizana, kabati. Wa hadhihi ghurfatul julusi, na hiki ni chumba cha kukaa. Wa hadhihi ghurfatul julusi, na hiki ni chumba cha kukaa. Chumba cha kukaa kinaitwa sebule au sebleni. Sitting room, sitting room, chumba cha kulala, cha kukaa. Sitting room, sehemu ile ambayo chumba cha kukaa kwa Kiingereza inaitwa sitting room. Kwa Kiarabu sitting room inaitwa ghurfatul julusi. Sawa eh? Ghurfatul julusi kwa Kiswahili tunaita sebule au sebleni. Sawa eh? Chumba cha kukaa. Wa hadhihi ghurfatul julusi, na hiki ni chumba cha kukaa au na hii ni sebule. Sawa eh? Bilatuha minal khashabi, bilatuha marumaru zake. Sawa, marumaru za iko chumba cha kukaa, marumaru za sebleni. Bilatuha, marumaru za sebleni, minal khashabi, zinatokana na mbao. Bilatu ni marumaru au tiles, tiles inaitwa bilatun kwa Kiarabu. Kwa hiyo bilatu ha, hiyo ha dhamiri inarudi kwa kwenye nini? Inarudi kwenye ghurfatul julusi, sebule au sitting room. Kwa maana kwamba ukisema bilatuha maana yake unatafsiri hivi: marumaru zake, yani marumaru za iko chumba cha kukaa, marumaru za sebule. Sawa, bilatuha, marumaru zake, minal khashabi, zinatokana na mbao. Bilatuha, marumaru zake, minal khashabi, zinatokana na mbao, marumaru za sebule. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba marumaru kwa Kiarabu inaitwa bilatu, bilatun marumaru, bilatun marumaru. Wadhalika baitu aliyin, na ile ni nyumba ya Ali. Wadhalika, na ile, hiyo dhalika ni jina la kuashiria vitu vya mbali, kitu kikiwa mbali. Sawa, vitu ambavyo ni vya kiume. Wadhalika, na ile, baitu Ali ni nyumba ya Ali. Ukitaka kusema yule ni Ali utasema dhalika aliyun, yule ni Ali. Yule ni Muhammad, dhalika Muhammadun, yule ni Muhammad. Kwa hiyo dhalika ni jina la kuashiria vitu au watu, lakini vitu vyenyewe viwe mbali, visiwe karibu. Vikiwa karibu unasema hadha au hadhihi. Kwa hiyo dhalika, wadhalika baitu aliyin, na ile ni nyumba ya Ali. Wadhalika, hiyo wa ina maana ya na, na, na. Wadhalika, na ile, baitu aliyin ni nyumba ya Ali. Baituhu kabirun, nyumba yake ni kubwa. Baituhu kabirun, nyumba yake ni kubwa. Wawasiun, na pana. Baituhu kabirun, nyumba yake ni kubwa. Wawasiun, na pana. Wasiun ni pana, kwa sababu hii nyumba ni ya kiume, ni jina ambalo ni mudhakari. Kwa hiyo unasema wasiun na usemi wasiatun. Hapo nyuma tumesoma kuna neno wasiatun, akasema ghurfati wasiatun, chumba changu ni kipana, kwa sababu chumba ni jina la kike, ni muannath, ndio maana amesema wasiatun, ameweka taun mwishoni. Lakini kama ni jina la kiume unasema wasiun, kama hapa alivyosema, kama alivyosema baituhu kabirun wa wasiun, nyumba yake ni kubwa na pana, hajasema wa wasiatun. Sawa, kwa sababu baitu ni mudhakar, ni jina la kiume. Watilka sayaratuhu, na lile ni gari lake. Tilka pia ni jina la kuashiria vitu vya mbali, vitu vikiwa mbali kama ilikuwa dhalika, lakini tilka inatumika kwa vitu vya kike muannath. Sayaratun ni jina la kike, hilo ni muannath.
Sawa, unasema hadhihi sayarati, hili ni gari langu. Tilka sayaratun, lile ni gari. Tilka ni jina la kuashiria vitu vya mbali vya kike. Kama tawe mwanamke unasema tilka Fatima, yule ni Fatima. Wa tilka sayaratuhu, na lile ni gari lake. Hiya jadidatun, gari hilo ni jipya. Hiya jadidatun, gari hilo ni jipya. Sawa, Hadha min fadli rabbina, hizi ni fadhila za Mola wetu. Hadha min fadli rabbina, hizi ni fadhila za Mola wetu. Walhamdulillahi ala kulli ni'amihi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila neema zake. Walhamdulillahi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli ni'amihi, kwa kila neema zake. Sawa. Kwa hiyo darasa letu linaishia hapa kwa leo. Somo letu la tatu sehemu ya pili tunaishia hapa. Tujitahidi kuhifadhi haya maneno, tu tunapitia pitia mara kwa mara. Darsa zipo TikTok na YouTube. Unaweza ukasubscribe kwenye link yangu YouTube, na pia ufuatilie vizuri kule TikTok. Kama darsa inakuwa vizuri, unaweza ukaona nini, una save zile darsa kule TikTok, una save kama unafuatilia TikTok, na kama unafuatilia YouTube unaweza ukafuatilia pia YouTube. Tujitahidi kufuatilia hizi darsa, tuhifadhi pia haya maneno ambayo maneno mapya tunayoyapata.